Tunamshukuru katika mchana wa leo Bwana aliyetutunza, na ninashukuru kila mmoja kwa kuwepo hapa, kwaya mbalimbali za makanisa yetu yote hapa, kwaya zote. Naona ni kambi tajiri sana kwa kwaya. Wakisimama hapa unasikia mtetemo kabisa. Tangu jana nimeona mambo makubwa hapa, ninamtukuza Mungu kwa kwaya za mtaa wa Lungwana. Ya mchana wa leo niseme tu kwamba tunazidi kusisitiza sadaka zetu mbalimbali za kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake, sadaka ya shukrani ya makambi, lakini pia na sadaka ya ujenzi wa ofisi. Kama ambavyo wachungaji wamezungumza hapa, ni kwa ajili yetu sote kwamba zile ofisi zinajengwa kwa utukufu wa Bwana. Na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru washiriki wetu wote katika conference nzima kwa jinsi ambavyo tumemtolea Mungu na ilifikia hatua ile. Ofisi yetu kwa sasa iko katika hali nzuri na tunategemea kwamba tutaimalizia hivi karibuni. Wengi wametoa sadaka zao. Kwa sasa tunakusanya vifaa ili tuweze kumalizia maeneo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba inatumika. Kwa sasa tayari ofisi kadhaa zimeanza kutumika, lakini zimebaki ofisi zingine za wakurugenzi bado hawajaingia. Kwa hiyo tunatia moyo kila mmoja kwa kadri alivyobarikiwa ufanye sehemu yako ili kwamba tuweze kukamilisha lile lengo na tuweze kufikia mambo ambayo Bwana anatamani tuyafanye. Mwaka jana niliitwa kwenda kutumika kule Nyanza Gold Belt Field kama katibu mkuu, wengine mnaweza msijue. Kulitokea vitu kama hivyo hapo katikati. Kwa hiyo sikuwa mimi mtu wa NETC tena kwa kipindi fulani, miezi fulani, mpaka mlipokaa session ndipo nikarudishwa huku. Nilipofika kule nilikuta ofisi nzuri sana. Hata mimi nilikaa kwenye hiyo ofisi, unasema yeye ni mtu asinitoe hapa. Ni ofisi ambayo unasema yeye hapa anaabudiwa Mungu wa kweli. Unajua hivi vitu hauwezi kuamini. Siku moja baba yangu alipita, sio muumini, alipita kwenye maeneo ambayo satellite inarushwa pale Karatu. Na mzee akaangalia, anatoka kwenye basi akawa anapita zake hapo. Akaangalia magari mengi yalivyokuwa yamezunguka lile jengo la kanisa ambako anarusha satellite. Yeye ni muumini wa makanisa haya ya Jumapili. Akatazama, huwa ni mpinzani mkubwa sana wa kanisa letu. Lakini alivyoona magari na ile dishi ilivyokaa na vile vitu vizuri pale, akasema hili linaweza kuwa kanisa la kweli. Yaani kuna watu wakiona tu kanisa lenu lilivyokaa anasema ni kanisa la uongo hili. Lakini akiona jinsi mambo yalivyo. Sasa nikasema huyu ningempeleka kwenye ofisi zile za division kule ambako na mimi nilikuwa nasoma juzi tu hapo. Akaona zile barabara zilivyokaa vizuri, majengo yalivyokaa na magorofa yale. Siku hiyo hiyo naenda kumbatiza. Ya kuna wengine wanaamini tu kwa ajili ya vile vitu vizuri. Tayari anasema mimi na mimi nataka niwe sehemu ya hawa watu. Na Bwana atubariki sana. Mchana wa leo ninapenda tuangalie tena neno la Mungu linavyosema. Leo tutaangalia fungu lile la 26 linalosema watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Tuombe. Baba wa rehema, tuko hapa tukitamani kusikia tena sauti yako. Zungumza nasi kupitia neno hili kwa jina la Yesu, amina. Mwaka huu watakufa watu milioni 32 laki mbili na ziada. Siku ya leo pekee Dunia inashuhudia vifo vya watu 89 milioni siku ya leo pekee. Watoto wanaozaliwa leo ni 189,000, na idadi inaendelea kuongezeka ninavyotazama. Kitu kinachoshangaza ni hii hapa, kuna baadhi ya rasilimali ambazo hatutaziona tena. Kwa mfano, mafuta inasemekana baada ya miaka 37 ijayo hayatakuwepo tena duniani. Imebaki siku 13,489 kuwa na mafuta. Na gesi zimebaki siku 146,602 kumaliza gesi yote duniani. Hatutakuwa na gesi baada ya hapo. Biblia inaandika watu wakivunjika mioyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Kuna mambo mengi ambayo ulimwengu unayahofia. Mengi. Ulimwengu una hofu kuhusu mambo kadha wa kadha, kwamba nini kitafuata baada ya hapa. Hatima ya sayari yetu hii ni nini? Baada ya Yesu kutamka baadhi ya mambo ambayo ulimwengu ungeshuhudia, yeye hakusema poleni sana kwa hizo changamoto zitakazowakuta. Alisema fanya nini? Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu. Hakusema poleni sana kwa huzuni hizo. Changamkeni na mviinue vichwa vyenu, maana ukombozi wenu umefanya nini? Umekaribia. Kwa Wakristo wale wanaomwamini Yesu, hayo mambo ni moja ya vitu vinavyoonyesha tayari tunakaribia kukombolewa, tayari tunakaribia kuhamishwa. Vuka tutonge. Dunia inapozimia, waaminifu wanaambiwa inueni vichwa vyenu. Biblia hapo inasema watu wakivunjika mioyo, lakini lugha ile ya awali inazungumzia, haijasema habari ya mioyo, inasema watu wakizimia. Hapo amesema kuvunjika moyo. Kuvunjika moyo ni sawa, lakini kikubwa hasa anazungumzia watu wakiishiwa pumzi. Ndio neno halisi liko pale. Yaani watu wakiishiwa pumzi. Unaonaje mtu anayeishiwa pumzi? Nakumbuka mshiriki wangu mmoja alienda kutembelea Dar es Salaam wakati fulani, alikuwa kumeenda tu kwa matibabu, akaa kwa ndugu yake, lakini usiku jioni jioni hivi akamwambia naishiwa pumzi. Akamwambia mtu fulani pale sebuleni, wakazungumza zungumza pale, na kweli aliaga dunia wakitazamana hapo, kwa sababu ameishiwa pumzi. Watu wakizimia kwa sababu ya hofu, wakitazamia mambo ambayo yataupata ulimwengu. Wapendwa, maneno haya yanatutisha wakati fulani. Neno hili kupoteza pumzi, kuzimia, kuanguka kwa ajili ya udhaifu ni neno pekee ambalo tunalisoma katika maandiko matakatifu, halipatikani pengine popote.
Neno hili la kuzimia katika Agano Jipya. Na tafsiri ya KJV yenyewe inaandika mioyo ya watu ikiwazimia. Ni tafsiri ambazo ni fafanuzi hizo, sio tafsiri zenyewe. Lakini lugha yenyewe inaonyesha ya kwamba ni taswira ya watu wanaopoteza pumzi wakianguka chini kwa sababu ya hofu. Wakati fulani nikiwa kidato cha kwanza nilienda kupima, walikuwa na vipimo, ili uingie shuleni lazima uende kwenye vipimo. Hiyo ni kawaida kwa shule zetu. Kwa hiyo nikatolewa damu kwenye mshipa mkubwa. Nikawa namchungulia yule mtu anayetoa damu kwa jicho kali. Nikamwangalia anavyotoa ile damu, naona bomba amelijaza. Nikatafakari sana kuhusu ile bomba la damu alilolitoa. Nikamwangalia, alafu akaondoka zake. Nikawa nimekaa kwenye kiti. Sikujua kilichoendelea, ila tu nilishuhudia watu wakinipepea kwenye majani. Nilishangaa tu watu hofu. Watu wakianguka chini kwa sababu ya hofu. Yesu anaeleza dunia ambayo ujasiri wa kibinadamu unaanguka. Tatizo sio mgogoro wa kisiasa, sio mgogoro wa kiuchumi, si majanga ya asili, ni kuanguka kwa tumaini la kiroho wakati watu wanapokutana na matukio bila Mungu. Wapendwa, nataka nikwambie ni rahisi ukutane na tukio ukiwa na Mungu, ni ngumu ukutane na tukio bila Mungu. Yaani kwa mfano ndoa yako ivunjike na mlishaacha kanisa. Yaani ni rahisi kuweza kuhimili mshindo wa ndoa inayovunjika wakati mna Mungu. Ingawa hiyo nayo ni kitu kingine kwamba ndoa inavunjika na Mungu yuko hapo hapo. Yaani ni rahisi kukutana na msiba wa mwenzi wako lakini mmeshikana na Mungu. Ni ngumu sana wakati tukio hilo linakutokea na huna Mungu. Fikiria tu juu ya Ayubu, amekutana na lile tukio kubwa, watoto wamefagiliwa wote, mali zote zimepotea, afya imedhuriwa, alafu huna Mungu, utaenda kutafuta kamba. Kwa hiyo hofu kubwa ya ulimwengu ni ulimwengu ambao haumwamini Yesu na umekutana na tukio ambalo halina majibu. Yaani, hebu fikiria juu ya mtu asiyeamini habari ya ufufuo na mtoto wake anakufa hapo na hajui kama anakutana naye. Ameishia hapo kama kuku anavyoliwa na supu yake imewekwa mezani, hautamwona yule kuku tena. Kwa hiyo kikubwa ambacho Yesu alikuwa anaelezea ni janga la watu waliomwacha Mungu, watu waliotengana na Mungu, jinsi wanavyokutana uso kwa uso na matukio magumu ambayo hayana majibu, ambayo mwanadamu hawezi kutoa majibu yake. Fikiria jinsi matetemeko yanavyoua watu. Juzi tu katika nchi fulani huko mashariki, maeneo ya Asia, lilianguka gorofa lililokuwa limejaza watu wengi, likaporomoka kwa ajili ya tetemeko, likakusanya kusanya hapo ndani watoto na watu na familia zao. Maelfu wanachukuliwa na matukio haya, ni majanga hayo. Mbaya zaidi ni wale ambao hawana tumaini tena. Ndipo mahali pa watoto wangu kuwa salama, huko hakuna usalama. Wengi wanatamani kuona maneno kutoka ya tumaini kutoka kwetu. Wanatamani kushuhudia nguvu za Mungu katika maisha yetu. Mkristo hapaswi kuishi kuongozwa na mihemko kutokana na matukio ya dunia. Habari zinaweza kutikisa akili, lakini imani huimarisha roho. Moyo wa muumini lazima ufunzwe na maandiko kabla ya zahama kufika.
Ikiwa tunatamani kusimama, naomba niseme neno hili. Kama unataka kuwa salama, maana zoezi hili linafanywa pia na wale wakimbiaji maarufu. Mkimbiaji haendi kwenye mashindano ya kukimbia siku ile tu ya kukimbia, ameenda tu kule kukimbia. Anafanya mazoezi ya misuli yake kuzoea kukimbia. Hata kama yeye ni mkimbiaji maarufu, atafanya mazoezi. Kama anaenda kushindana mbio za kilomita 10, anatakiwa kufanya mazoezi mbio za kilomita 15 kila siku, 20 kila siku, ili ile siku ya mashindano anaenda kilomita 10 inakuwa laini. Lakini kama utajifunza kilomita 10 kila siku, alafu unaenda mashindano ya kilomita 10, zikifika 5 au 7 hiyo siku utakuwa umechoka, kwa sababu kwanza kuna hofu na vitu vingine. Wakristo nao wanatakiwa kuwa na mazoezi ya kila siku ya kuona kwamba kuna hofu hapo mbele, kuna mambo makubwa magumu hapo mbele. Mioyo yetu lazima iwe imejaa Kristo. Roho wa Mungu lazima ajae katika mioyo yetu, ili tukio linapotokea una akiba ya kutosha ya kuhimili ule mshindo mkubwa ambao uko mbele yako. Na ndio maana huwa nawaambia watu kwamba wale waliohifadhi nguvu zao za kiroho kwa mwendo mrefu, siku matukio haya yatakapotokea watakuwa kama tenesi. Unafahamu tenesi eh? Ukilipiga hivi umbo lake halitaharibika, litadunda na kuruka juu, umbo lake liko vile vile. Lakini fanya hivyo kwa yai, kwacha, limeishia pale. Yai haliwezi kudunda, halijawahi, halikujiandaa kwa hilo zoezi la kudunda hivi. Na wako washiriki wako kama mayai, wakikutana na kitu kigumu wanapasukia pale na maisha yameishia pale. Yaani mama mmoja alikuwa mshiriki wangu makambi kama haya, wachungaji wa makambi wameendesha, mimi nilikuwa mchungaji wa mtaa. Pasta wameongea sasa, pasta tena wako bado, wachungaji hawa wako tu, ni miaka imepita kama 20 hivi. Wakazungumza wakakazia vitu vizuri kabisa, watu wakamaliza makambi, tukaenda. Sasa alikuwa ni jirani kwangu. Makambi yalipoisha, Jumapili baada ya makambi Jumamosi, tumemaliza makambi Jumapili, kulipokucha akakimbilia kwa jirani yetu, maana wao ni majirani na sisi pia hapo sehemu moja, lakini hakuja kwangu, alienda kwa jirani ambaye ni jirani yetu pia. Akatoa taarifa, jana kulikuwa na mtu anataka kunitega. Chakula kile tulichokula jana, kuna mtu aliniloga. Kaambia amekuloga, amefanyaje? Usiku nimeendesha, haifai. Yule mama akamwambia hey, asema yani bahati usiku huo huo nilikimbia kwenda kwa mganga, akaniangalizia akasema kuna mama alikuwa amekutazama kwa jicho baya pale kwenye huo mkutano wa makambi. Ilikuwa uende. Yaani ni kwa sababu tu umewahi. Yaani ni kwa usiku huu ungelala pakuche, asubuhi tungesahau habari zako. Yule mganga akamwambia hivyo. Sasa yule mama anamalizia hivyo, mwenzake akamwambia hata mimi nimeendesha, ni kile chakula kilikuwa hakijapashwa. Ni washiriki ambao wakikutana na kitu kidogo hivi, kuharisha ni shida kubwa, inakupeleka kwa mganga wa kienyeji. Yaani hata kama ugonjwa ni mkubwa, hata kama ni wa saratani, una shida gani kama una Yesu? Maana unaugua uko na Yesu.
Yaani yule mfalme wa Israeli, yani anaugua lakini anajua yuko na Mungu. Hivi unajua Elisha aliugua naye ni ugonjwa unaomuua na yuko na Mungu. Na mfalme wa Israeli anamtembelea kwenye kitanda chake cha mwisho wakati yuko kwenye safari ya mwisho ya kifo. Na mfalme wa Israeli anasubiri msaada wa huyu mgonjwa anayekufa. Bwana, hebu shika mshale huu, piga. Yaani huyo mgonjwa ndio anamwelekeza. Mgonjwa anatumaini, bado anaweza kuhubiri, bado anaweza kuzungumza neno la Mungu, bado ana Mungu, amejaa na Mungu. Akiwa pale kwenye kitanda, Bwana anaendelea kuzungumza naye kwamba wewe huwezi kupatwa na shida bila kushtuka kwamba kuna mkono wa mtu. Yaani wewe kuugua ni mkono wa mtu. Hao waumini wa namna hiyo tunahitaji kufanya maandalizi mapema kabla siku hizo hazijafika. Na wapendwa, nataka niwatie moyo, usiweke tumaini lako katika vitu ambavyo unavitazama. Kita mizizi kwa Yesu. Yale matukio yanayokupata baada ya Yesu kujaa ndani ya moyo wako, maandalizi ya ibada ya kila siku, visa vya Biblia vilivyojaa moyoni mwako, visa vya Ayubu aliyestahimili, visa vya kina Daniel, visa vya kina Shadrach, Meshach na Abednego, visa mbalimbali, neno la Mungu, visa usome na vitu ambavyo Roho ya Nabii inazungumza, inashauri namna ya kukaa salama katika mikono ya Mungu. Vile vitu vikijengeka katika akili, vikizunguka zunguka, vinakukumbusha katika matukio mbalimbali mbele yako, vinakuongoza kufanya chaguzi salama, chaguzi ambazo hutamwacha Mungu wako matukio yanapokukuta. Lakini yule ambaye hasomi, hana ibada yoyote, hayo matukio yakimpata, yeye ni kama yai. Atakapokutana na tatizo hilo, ameyeyukia pale. Lakini wale wanaomtumaini Yesu, wale ambao wamejenga mizizi, wamekuwa na misuli ya kiroho, wamefanya mazoezi ya kutosha ya kila siku, ibada ipo nyumbani mwao, kila siku wanaenda wakimtumikia Mungu, wakitoa ushuhuda mbalimbali na wakijihusisha na kazi ya Mungu. Wametoa sadaka zao katika ujenzi wa makanisa, katika sadaka za shukrani. Mahusiano yao ni ya kina na Mungu, wana mizizi. Wanapokutana na mambo makubwa, wanamwambia Mungu, niko na wewe hata katika hili. Kama Ayubu anaangalia maisha yake alivyotembea na Mungu, haoni mahali ameshindana na Mungu, ameushikilia mkono wa Mungu. Ninajua mtetezi wangu yu hai. Lakini mama anaambia, mkufuru Mungu, achana na ujinga. Hii hofu inayozungumzwa hapa inamaanisha uoga, kitisho, kicho cha heshima kulingana na muktadha. Sasa hapa fear ina mambo mawili katika Biblia. Neno la Kiyunani lilotumika pale ni phobos. Kuna ile ya kumcha Mungu, lakini kuna ile hasi ya hofu. Sasa inayowapata hawa watu wa mataifa ni ile hasi. Hiyo hasa inawapata hao watu. Na hapa inapozungumzwa katika Biblia ni ile hofu ambayo ni hasi, ni uoga unaotokana na hukumu inayokaribia. Watu wakizimia kwa ajili ya hofu. Hofu huwa yenye kuharibu wakati Mungu hayumo katika tafsiri ya matukio. Yaani kama picha pana unayoipata ya kiunabii inatafsirika vizuri kuhusu matukio yanayokuzunguka, vifo, kuhusu matukio ya kiuchumi, mambo mbalimbali yanayokusibu, unaweza kuyatafsiri katika maandiko na ukapata majibu yake, huwa ni salama. Lakini pale Mungu anapoondolewa katika ile picha, alafu unabaki wewe mtupu, unakutana na kitu kizito ambacho haupati tafsiri yake, unaona ni mkono wa mwanadamu, ndipo mwisho wako. Matukio yale yanayowatia watu waovu hofu ndiyo yanayokuwa ishara za ukombozi kwa waaminifu.
Inueni vichwa vyenu kwa kuwa ukombozi umekaribia. Swala si kama matukio ya kutisha yanakuja. Swala ni Yesu anasema atakuja. Yaani hiyo mambo yote ambayo Yesu anayazungumza sio picha pana. Hivyo hivyo ni vitangulizi, ni viashiria, lakini kikubwa Yesu anakuja. Hicho ndicho kitu kikubwa katika maandiko haya yote tunayosoma. Yaani swala sio hiyo hofu na haina maana sana. Maana kubwa ni usalama wa kila mmoja pale ambapo huyo Kristo atakuja. Maana swala ni kama tunatafsiri kupitia hofu au kupitia ahadi ya Kristo. Matarajio yanayozungumzwa hapa, ninasema neno moja moja ili kutafsiri Biblia inavyozungumza. Maana nasema watu wakitarajia, watu wakitazamia mambo yatakayoupata ulimwengu. Haya matazamio, muktadha unaotumika hapa si matarajio yenye furaha, ni matarajio yenye wasiwasi, hofu. Na kirai hiki kinaweza kueleweka katika matarajio yenye hofu. Yesu anaeleza watu wanaoteseka si kwa sababu tu ya mambo ambayo tayari yametokea, bali kwa sababu ya mambo wanayodhani au kutazamia kuwa yatatokea. Hofu ya wakati ujao huwa nzito kuliko shida ya sasa. Na kuna watu wengi wanakufa kwa hofu. Wanakufa kwa hofu. Hapo nyuma kuna watu wengi walikufa wakati ya magonjwa ya ukimwi na vingine HIV isumbua. Mwingine akipata tu taarifa amepata huo ugonjwa, alikuwa na collapse hapo, anapelekwa anazikwa. Na ni ile hofu, na unajua hofu ina nguvu kubwa sana. Nataka niwaambie, wakati fulani hizi hofu zinazima kabisa hata moyo. Yaani ile nguvu ya hofu na tukio lile kubwa ambalo unafikiria kwamba sasa mimi ni mtu wa kufa. Kwa kawaida kufa ni kufa, lakini basi unasema hii kitu imekuwaje mpaka inaenda inazima uhai. Na ni kitu ambacho hakikuwepo, lakini kimeletwa tu kwa kusikia tu jambo fulani hivi, tayari mtu amepoteza maisha. Yaani ina maana kwamba kuna mahusiano makubwa kati ya watu wanavyozungumza matukio na jinsi ambavyo tunahusiana nayo. Wakati fulani inapunguza hata uwezo wetu wa kinga na ufahamu wetu kuhusu mambo pia unatishiwa. Sasa kwa Wakristo, hivyo ni vitu ambavyo wanajua ni ishara hizo. Hizo ni dalili kwamba yuko karibu mlangoni. Watu wengi wamechoka kiroho kwa sababu ya majanga wanayoyawaza kabla hayajatokea. Kristo anawaita waumini kubadilisha matarajio yenye hofu na matarajio yenye baraka. Maana Biblia inaandika tukilitazamia tumaini lenye baraka. Ujio wa Yesu ni tumaini lenye baraka, sio tumaini lenye laana za matukio mabaya. Tumaini lenye baraka. Blessed hope. Blessed hope. Na ni kutokea kwa Kristo katika mawingu. Wapendwa, hebu Bwana anisaidie na Bwana akusaidie wewe. Tunapokuwa tukisubiri, tutengeneze misuli yetu ya kiroho. Kama wakimbiaji wanavyofanya sehemu yao wanapokimbia huko na huko kwa ajili ya kushinda medali za dunia, sisi tulio Wakristo tuna misuli ya kujenga. Ibada yako pale nyumbani ikoje? Mahusiano yako na mwenzi wako yakoje? Watoto unawaandaaje kwa matukio haya yanayokuja? Unawapeleka shule ipi? Malezi yao umeyawekaje? Una vitabu vya kutosha unavyovisoma vya malezi ya watoto ili angalau kuwasaidia hao watoto na kuwakinga na majaribu ya yule mwovu? Je, unapangaje familia yako? Unajiandaaje kwa matukio ya kiuchumi, uchumi unaoanguka? Je, shughuli zako unazifanyaje? Umejipangaje? Mwingine tu kwa kulala tu tayari amepoteza. Nataka nikuambie, hata tu uvivu utakufanya umwache Yesu, kwa sababu utasababisha usiwe na uchumi wa kuendesha maisha.
Yaani uvivu tu wenyewe utakutoa, ni sehemu ya maisha ya kiroho. Yaani kufanya kazi kwa bidii na kutafuta hela na kupanga ratiba zako vizuri ni sehemu ya nidhamu ya kumsubiri Yesu. Kwa sababu bado kuna watu kwa kushindwa kusimama vizuri kiuchumi walichagua kazi zilizowafanya waachane na Yesu. Wengine walikubali kufanya kazi na Sabato. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mvivu wa kufanya kazi ambazo zilionekana tu mbele yake ni rahisi kuzifanya, lakini anasema mimi sasa hapana, hizi hapana. Afadhali akafanye kazi zingine ambazo zinamwaibisha Yesu. Mimi ningefanyaje? Sina kazi nyingine. Na hizo ni excuse ambazo tunazitoa kwamba sasa mimi ningefanyaje, lakini kumbe tu ni uvivu wa kufikiri na wa kuwaza kipi cha kufanya ambacho kinaweza kupatia kipato bila wewe kupoteza imani yako. Na shetani anakuambia si ufanye tu, kwani kuna shida gani? Wako watu waliosumbuliwa na unajua shetani akijua una mentality ya hivyo atakuletea majaribu kila mahali ukienda, unaambia sisi hapa tunafanya kazi na Jumamosi tutafanya kazi. Sema sasa kila mahali ukigusa shetani ameshakutega. Kwa hivyo baadaye unayeyuka unasema ngoja tu nikubali. Sasa ndio hivyo, Mungu mwenyewe anajua, maana mimi nitaishije sasa? Uvivu wa kufikiri. Zipo njia nyingi ambazo Mungu ameandaa. Kwa hiyo ni sehemu ya maandalizi yetu. Wakati tunamsubiri Yesu, tunapaswa kumtii katika kila hatua. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema wale waliomfuata mwana kondoo kila aendako. Kazini kwao walitembea na mwana kondoo. Kwenye familia zao walikuwa na mwana kondoo. Katika biashara zao walikuwa na mwana kondoo. Kanisani walitembea na mwana kondoo. Kila mahali walitembea naye. Lakini kuna watu kazini kwao huwezi kwenda na Yesu. Huku kanisani sawa. Dada mmoja tulimtembelea kwenye ofisi fulani ya kiongozi wa serikali. Ameajiriwa, ni Mwadventista. Sasa tumefika pale tukamsalimia, tukaeleza shida zetu, tulikuwa wachungaji wawili kufuatilia mambo fulani ya kiserikali. Tulipotoka pale, pastor ananiambia yule ni mshiriki wetu na sali kanisa fulani. Bwana na Helene. Anasema huwa anazivua siku ya Sabato, lakini akiwa kazini huwa anazivaa. Ndio washiriki wetu. Anaenda na kule mjini utawakuta. Anapiga vile vina vya ushungi na nini, anapiga kama ninja. Wasichana hao. Hapo anataka kupiga mishemishe zake. Kanzu mpaka chini nini, alafu huku amepiga tinted. Huwezi kumuona, macho tu kama ninja. Ili apige mishemishe arudi, alafu yuko sawa. Yuko kwenye nani ya kwaya sasa, yuko sawa. Washiriki wenye sura mbili. Huyu yuko hivi ana passport ya duniani na ana passport ya mbinguni. Siku ya Sabato ana passport ya mbinguni. Siku za katikati ya juma ana passport ya duniani. Passport mbili. Mwanakondoo huku hawanaye, huku yupo. Bwana atusaidie. Tutembee na mwana kondoo kila aendako. Kwenye vikoba vyetu tuwe na mwana kondoo. Kule katika biashara zetu ya miradi ya nani kwasha, tuwe na mwana kondoo. Tusirushane. Kule Ruvu usimrushe mwenzako. Umefanya kazi biashara na mwenzako, mumelima wote, mmefanya nini? Sasa vitunguu vimeiva, unaenda kuvuna mwenyewe, alafu mwacha mwenzako unasema hela umepoteza. Yuko jamaa mmoja alirusha, anasema nimepoteza hela. Aliuza, walilima wote wakifanya kila kitu. Alipouza anapeleka hela ya mwenzake, yuko kwenye gari, anasema nimepotezea kwenye basi. Amezikunja zote mfukoni.
Na yule akamwambia, mimi nimemwachia Mungu, kama zilipotea Mungu anajua, hamna shida, ila kama wewe umefanya. Na hajasimama mpaka leo katika masuala ya fedha. Wangapi wanasema mchana wa leo, Yesu nisaidie nisimame na wewe? Hizi hofu zinazowashika watu za uchumi, za mambo yanayokuja mbele, watu wakizimia, sisi kwetu utufanye kukutafakari na kukushikilia. Wanaosema hivyo kwamba Yesu nisaidie nisimame na wewe, wasimame pamoja nawe. Bwana wabariki. Wakati tunaimba ule wimbo mkuu beti mbili, nitatoa wito wa wale ambao wanatamani kubatizwa katika kambi hili waje hapa. Ninajua wengine hawakuja siku ya kwanza, siku ya pili, lakini siku ya leo unaweza kuwa umekuja na unatamani kubatizwa katika kambi hili. Wakati tunaimba piga panda na makelele, wewe utapiga hatua uje hapa tukushike mkono tukuombee.
Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Wachungaji, njooni mwapokee watu wa Mungu. Mungu awabariki sana vijana. Ubeti wa pili tunapoimba, piga hatua hapa kwa ajili ya kujitoa.
Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Ikiwa kuna mtu amebaki huko na bado anatamani kutoa maisha yake kwa Yesu, ninaomba usogee hapa, tunatamani kuomba na wewe. Ikiwa mbaki huko, haya makambi yameletwa kwa ajili yako na kwa ajili ya kutengeneza jambo lako. Kama ulipoteza ushirika, kama hukubatizwa kabisa, umekuwepo katika madarasa ya ubatizo katika makanisa yanayounda kambi hili, njoo sogea hapa, tunatamani kuomba na wewe. Asante sana. Basi tuombe. Baba wa rehema, Mungu wa mbinguni, mchana wa leo umetufundisha tena, wakati watu wengine wakiteseka kwa matukio yale yanayozunguka ulimwengu, watu wakizimia kwa ajili ya mambo ambayo yanatarajiwa kutokea ulimwenguni, sisi umetupa tu ni ishara ya kwamba uko mlangoni unakuja. Sasa katika maandalizi haya ya namna ya kukusubiri, utusaidie kujenga misuli ya kiroho, misuli ambayo haitatikiswa na mambo yanayoupata ulimwengu, maana sisi sio wa ulimwengu. Tumesimama kwa miguu yetu miwili tukiwa tumekubali kutembea na wewe kila unapoenda. Utusaidie matembezi yetu yawe matembezi ya hakika, asiwepo katikati yetu atakayegeuza kisogo kukuacha ile siku unapotokea mawinguni. Familia zetu tunaziweka mikononi mwako, watoto wetu, vijana wetu, kwaya zetu na kila mmoja, wanaume kwa wanawake. Tunatamani kuandaa mioyo yetu kukulaki unapokuja mara ya pili. Baba, tumesimama tukiwa tunakuomba, kamilisha ukombozi ndani ya mioyo yetu. Safari ya kuja kwako Ni ya uhakika. Tunaomba mioyo yetu iandaliwe kukulaki unapokuja mara ya pili. Wako vijana waliokuja hapa mbele ambao wametoa maisha yao kwako, ninaomba wapokee kama walivyo. Wafunike kwa damu yako, samehe uovu wao na hatia zao, waandae kwa ajili ya huduma ya ubatizo iliyo mbele yetu. Nasi tunapotawanyika mchana wa leo, bariki mioyo yetu, tembea na sisi, tukumbushe, toa mwangwi wa sauti hii katika mioyo yetu ya maandalizi ya kuja kwako kila tunapotembea. Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru, amina.